Mtazamaji wa Showtime Updates, tangu 2020 ianze, BenPol aka Bernard Paulo, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye anatarajia kutuletea wifi ama shemeji kutoka Code plus 254 aka Kenya. Yes, mchumba wake anaitwa Anelisa. Amekuwa na back to back ya ngoma mbili zote kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni ngoma ya gospel Ebeneza, ambayo kiukweli mafanikio ya hiyo ngoma yako wazi, yanaonekana, sio kitu ambacho kinahitaji labda pengine mjadala mrefu sana. Ngoma ya pili ni ngoma ambayo inatengeneza vichwa vingi vya habari sasa hivi kwenye radios pamoja na TV kwa sababu amefanya audio pamoja na video kwa wakati mmoja. Inaitwa Mama. Ni ngoma ambayo watu wengi of course hawakutegemea kama BenPol anaweza kuja na ngoma yenye hiyo title ama anaweza kuja na ngoma yenye ujumbe kama huo, lakini amefanikiwa kufanya hivyo. So kwa mpaka March hii BenPol tayari ana ngoma mbili kubwa. Mwaka jana BenPol alikaa kimya kwa muda mrefu kidogo, kama miezi 6 hivi bila kufanya chochote, na nadhani mwaka huu ameamua kuachana na ule ukimya ambao labda pengine mwaka jana alipata nafasi ya kuwa nao. Leo amepiga story live kwenye Showtime New Chapter ya RFA na amezungumza vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ambacho BenPol amekizungumza ni kuhusiana na story behind utengenezwaji wa Mama ambayo kafanya na GoodluckGozbert. Kitu gani hasa ambacho kimekuwa ni inspiration ya hii ngoma BenPol?
BenPol Ben Pize. Inspiration ya Mama, kwanza kabisa mimi mwenyewe nilikuwa najisikia kwamba na deni la kuimba wimbo wa mama. Nilikuwa na madeni mawili sana sana, wimbo wa mama na wimbo wa Mungu. Umeona, ambao wimbo wa Mungu nilifanya Ebeneza, wimbo wa mama ndo huu Mama. Na Mama ilivyozaliwa ni kwamba Goodluck alikuwa ameshaianza, umeona, alikuwa ameshaianza skeleton ya muziki pamoja na chorus. Umeona, siku moja tukawa tumekutana mchana, umeona, tumekula chakula mchana nini, tukawa tunasikiza nyimbo kwenye gari, umeona, yani demo, nyimbo, unajua kila mtu anamsikilizia mwenzake nyimbo alizorekodi. Kwa hiyo ndio ikafika kwenye Mama, umeona, ambayo ilikuwa ni rough, alikuwa amerekodi kama rough fulani. Nikamwambia hii idea kali sana, kwa nini tusiifanye? Alafu na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kufanya wimbo wa mama muda mrefu. Umeona, kwa hiyo tukapanga session, tukaifanya, ndio hivyo ikatokea hivyo. Kwa hiyo yeah.
Kitu cha pili, kwa nini GoodluckGozbert?
Imekuwa Goodluck kwa sababu ndio hivyo, yani ilikuwa kama coincidence fulani, yani yeye ana idea ya mama na mimi nafikiria kufanya wimbo wa mama. Na nilipenda sana midundo, unaona zile melody alivyokuwa ameianza. So nikasema tuifanyie kazi hii, tuunganishe nguvu tuifanye.
Kitu cha tatu na cha mwisho BenPol ambacho tungependa kukifahamu kutoka kwako ni kuhusiana na GoodluckGozbert. Ni msanii wa gospel na umepata nafasi ya kufanya naye kwenye hii rekodi ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Msanii gani mwingine wa gospel ambaye pengine ungependa kufanya naye kazi?
Kama kuna msanii mwingine wa gospel ambaye naweza tamani kufanya naye kazi, itakuwa ni anaweza kuwa Joel Lwaga, umeona, Joel Lwaga labda na Angel Bernard, labda na ROSE MHANDO au watatu. Yeah, na kwa sababu Joel Lwaga ana vocal nzuri, ana sauti yake ina hisia kali. Angel Bernard pia hivyo hivyo, ROSE MHANDO na ile African taste fulani hivi, umeona, na vibe fulani ya Kiafrika kina Brenda Fassie hivi nini, unajua. Yo, so hao ndo watu ambao pengine kwenye gospel kama ningetaka kufanya kazi naweza kuwafikiria.
Shukran sana kwa BenPol aka Ben Pize, tumekuwa naye leo live kwenye Showtime New Chapter na hapa kupitia Showtime Updates umemsikiliza live. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii, acha maoni yako aka comment hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hakikisha unasema chochote, lakini pia kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu. Sawa, hakikisha pia una subscribe, ni muhimu sana kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Make sure pia unabonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni muhimu, inaitwa bell notification. Like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.